Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, happy Valentine kwa wana 2gether familia.
Wote. Mm.
E bwana, tunaambiwa kwamba ratiba za magesti leo zimejaa.
Pale leo utaambiwa vile vibao huwa wanaweka kwamba nafasi zipo, na baadaye wanageuza nafasi zikishajaa wanasema nafasi hazipo.
Hivi leo si ndo nakuta haya mambo yanafanyika sana.
Basi watu siku hizi wanatumia sana fursa kama hizi kwa mambo hayo, lakini mimi nilikuwa nawashauri kwa sababu sasa bado ni asubuhi, wanaweza wakabadilisha mawazo.
Wakabadilisha mawazo.
Bado mapema sana, siku ndo kwanza imeanza.
Jamani, wapendanao sio lazima mfanye hayo mambo, au sio?
Sure. Kwa wale ambao wenzetu na mimi ambao hawana wapenzi, wapenda hata wazazi, wadogo zako, kaka zako, shangazi yako, yeyote, usijisikie vibaya kwa sababu hata sisi pia wengine kama mimi hapa sina mke wangu amesafiri, kwa hiyo sina haja ya kumtakia happy Valentine, amna, nakaa kimya kabisa, navunga kama vile sijui kinachoendelea ni nini leo.
Wazazi wetu, ndugu zetu. Okay. E bwana, tuko na Hamisa Mobetto bwana.
Yep.
Hamisa Mobetto ameweza bado anazidi kutetemesha watu kwenye mitandao ya kijamii kuonesha kwamba yupo katika mahusiano na mahusiano yake yako fresh.
Na mwenye furaha.
Juzi aliweza kuposti na kusema alisemaje ule ujumbe wake?
Wa kutokuachwa. Hana jeuri ya kuniacha.
Kwamba huyo kwamba niliye naye hana jeuri.
Ya kuniacha.
Hana jeuri ya kuniacha. Watu wakasema Hamisa mama, Hamisa chunga, kuwa na akiba maneno.
Chunga mdomo. Kwa maana usije ukaongea unapitiliza, mwisho wa siku kaja ukapigwa chini. Tukaanza kuona macaption ya kutosha. Kama kipindi kile hadi nani Haji Manara akaingia akasema kwamba vipi vipi ndugu yangu, mapenzi yanakutesa, usingekuwa ndugu yangu wewe ningekuwa mimi, maana wewe unaonekana watu wanakuchezea tu.
Mapenzi yanaonekana yanakutesa sana. Ningekuoa mimi. Unaona? Sasa Hamisa Mobetto bwana hajakomea kuandika hizo caption. Na jana pia tukamwona pia nini ana maua.
Jana aliweza kuposti maua ya kama zawadi. Akapewa zawadi sijui.
Amepewa zawadi sijui nini, alafu unakuja kuonesha pale kwamba mtu aliye naye anamjali kweli kweli.
Yep.
Sasa ameposti tena video hapa, hebu tuangalie kwanza akiwa anasikiliza wimbo wa Mbosso na kuandika bonge la caption ambalo pia limepata comments hapa nyingi sana. Naona wadau hapa ni wengi sana waliojitokeza na kutoa maoni yao kwa namna moja au nyingine kwa Hamisa Mobetto. Tusikilize kwanza hapo au tuangalie video ambayo akaiposti.
Zuena, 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 wasiojua wajue, nimekupenda sikuachi, omukwano Zuena.
Kama umetoka kuangalia hapo video, naona unamsikia Bwana Mbosso. Huu ni wimbo ambao Mbosso kashirikishwa wa Rayvanny.
Wa Rayvanny.
Namsikia Mbosso hapo anasema kama wasiojua wajue nimekupenda sikuachi, omukwano Zuena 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 omurungi Zuena.
Zuena.
Unajua maana murungi? Unajua maana murungi?
Mambo hapana, hicho si Kiganda.
Sasa sisi Waganda tunajua omukwano murungi Zuena.
Omlunji. Yaani nakupenda mrembo wangu. Sisi omlunji ni mwanamke au mrembo mwanamke.
Omurungi Zuena. Okay.
Sisi wataalamu wa vitu kama vile huwa tunatulia tu tuwasikilizie mnaongea nini nyie, alafu sisi tuje tumalizie kazi.
Wataalamu wa lugha. Sasa Hamisa Mobetto akaja akasema kwamba wasiojua wajue nimekupenda sikuachi. Wasiojua nimekupenda, wakina Together, wakina nani, wakina nani, sijui wakina Hansi, wakina Michelle, wakina sijui Zuhura, kina nani, wakina Aisha, wote mjue.
Wajue sikwachi wale wote kina Aisha sijui na Hamisa
Hamisa anasema msiojua mjue amependwa na watu.
Siri ana mtu mwingine ambaye ni special,
Wasiojua wajue nimekupenda sikuachi, omukwano
kwamba ndo ukipendwa sana mpaka unaweza ukajihisi yani wewe uko tofauti na watu wengine duniani.
dunia yote yako,
Yani unajiona mbona mimi niko tofauti na watu wengine.
dunia yote yako,
Hatari sana mapenzi. Hiyo ndo nguvu ya mapenzi.
lakini pia na nguvu ya pesa ndani yake.
Mapenzi, mapenzi. Mnafikiri mapenzi bila pesa sio yananoga. Leo nisikilizie, leo kuna watu wanaachana Leo kuna watu wanapata kapo zingine mpya. Leo, yani leo ni siku ya leo kwa sababu ya pesa. Toka jana nakwambia unitumie hela nikanunue viatu, hutaki. Kwa hiyo ulikuwa tegemea mimi nitembee peku, si ndio hiyo? Kwa hiyo kuanzia leo msijuane. Leo jamani, lakini mapenzi ni kuvumiliana. Mapenzi kuvumiliana. Lakini kuna watu wengine wataachana kwa sababu ya vitu vidogo vidogo sana.
Irene Paul hapa akaja akasema kwamba unamjua Irene Paul huyu?
Ya, mwigizaji Bongo Movie.
Mwigizaji Bongo Movie mkubwa sana.
Ashawahi kuwa mtangazaji pia Clouds pale nini.
Ushaona? Akaja akasema kwamba nimekwambia sitaki Hamisa, sitaki. Haya, uendelea na misifa yako hiyo.
Atarogwa.
Anasema nimekwambia sitaki Hamisa, sitaki. Haya bwana, uendelea na misifa yako hiyo. Hamisa Mobetto akaja akasema utataka tu.
Ni moto. Inabidi sasa awe amposti tumuone.
Mposti sasa.
Mbona wengine, mbona kina Harmonize Harmonize ameanza kutongoza, tunaona sasa Harmonize anamtaka Kajala.
Yaani kuanzia kwenye process ya
Kuanzia mchakato mzima. Kuanzia utongozaji, yani anapanda mmea, anapanda mbegu mpaka mbegu
Na ndio maana wengine watu washangaa, yani nali Harmonize kapata ule mwanamke chapu sana.
Kwa muda mfupi. Yani kwa sababu tunaona sasa kaanza miezi.
Wengine tunasumbuliwaga, Harmonize hata wiki haijafika.
Hata mapema sana mtoto kasha, au ndo yale maharage ya Mbeya. Ya mtoto maji mara moja tu afu kuni ni magazeti, maharage yanaiva, unaipua, unakula nakula.
Eti maharage ya Mbeya. Sasa kwamba msalimie my favorite shemeji. Hamisa Mobetto akaja akacheka kweli kweli. Huyu mwingine akaja akasema kwamba ila Hamisa mzuri jamani, mashallah. Huyu mwingine anasema kwamba hata bila filter Hamisa ni mrembo. Kwa sababu kwamba filter hizi bibi we, kaangalie live ndo utajua mimi kwamba ndo utajua nini mima au maji.
Si maji, si mma au maji.
Nini au mia maji? Mma au maji. Huyu mwingine akasema kwamba tumekoma maiwi, tusamee basi. Huyu mwingine akaja akasema kwamba picha full please. Tusafishe macho bwana.
Unataka picha full.
Kwamba tunataka bwana picha bwana ili tusafishe macho tuweze kumjua anayekumiliki ni nani.
Shemeji. Okay.
Kwa sababu kwamba my beautiful lady. Kwa sababu kwamba nimeangalia mara 10 hii video. Aise nimenyosha mikono juu.
Kwamba yeye ni mrembo.
Huyu hapa akasema kwamba mimi nimeangalia dakika 42.
Watu wako moto. Watu wako moto sana ise.
Huyu hapa anasema kwamba, huyu hapa mwingine anasema kwamba huyu dada ni mzuri jamani. Kwa sababu kwamba mie nimetazama mara 100, we mara 10.
Wanarudia rudia. Jamani. Nani huyo mpenzi mpya wa Hamisa anafurahi sana akifika kwenye comment kama hizi.
Mwingine akasema kwamba kuanzia leo mimi ni timu Hamisa jamani, nampenda sana huyu mdada, kumbe ni mzuri hivi. Akaweka na love.
La, kwa zamani alikuwa haipo kwa Hamisa. Lakini kwa sababu ni siku ya wapenda nao imebidi naye ajisogeze kwa Hamisa Mobetto. Hatari sana.
Mwingine anasema kwamba naombeni mwambie Harmonize arudishe mwanangu, da Hamisa nisaidie kwa hilo, mtaji apate ujumbe wake mapema. Huyu naona ni kama account fake.
Tunatafuta followers.
Kwa sababu kwamba dada, kuliko kuteseka hivyo, kama unakosa amani na mtoto ni mdogo, si uende tu nyumbani kwa Konde Boy ukamchukue, ni mwanao bwana, ni haki yako bwana, nenda. Kwa sababu kwamba hebu jitulize huko, hatutaki kelele huku. Kwa sababu kwamba sio akaunti yake hii jamani, ni akaunti feki. So hizo ni baadhi ya comments za watu ambazo wamezidi kudondosha. Wewe sijui una maoni gani bwana? Weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.